Na Mtume. Sote tunafahamu kwamba dua hii ina lengo moja ya kuwaombea viongozi wetu wawili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kiongozi wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili Mungu awape nguvu, awape siha, awape afya, waendelee kututumikia wananchi wao. Kwa kweli viongozi wetu hawa wamefanya mema mengi sana kwetu sisi. Kwanza hiyo amani ya nchi tu inatosha. Ingekuwa hatuna amani tusingeweza kukaa hapa tukafanya haya yote. Na Ramadhani hii inshallah Mungu awaongezee nguvu, awaongezee busara, awaongezee hikma, na inshallah zile dua zote ambazo tumeombea hapa basi Mungu azitakabali, azikubali, lakini azidi kutuletea neema katika nchi yetu. Tumetoka kwenye daftari na nichukue fursa hii kuwashukuru wilaya ya Kati, uongozi wa jumuiya ya wanawake. Niwashukuru sana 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 kwa kuliona lile jema ambalo limelifanya, kuwaasa kina mama chonde chonde huko tunakoenda. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tuache shughuli zetu zote, tuhakikishe tunapiga kura, lakini pia tuhakikishe tunawashajihisha vijana wetu, waume zetu kwenda kupiga kura.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu hizi dua tuliosoma hapa sote Mwenyezi Mungu azipokee, na sio dua tu, lakini hata ibada ambazo tumezifanya katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingineyo, Mwenyezi Mungu pia azipokee. Lakini niwaombe sana kina mama wenzangu, tukithirishe ibada zaidi, kwa sababu hili ni kumi la mwisho. Kwa hivyo tujitahidi, kwa sababu saa nyingine tunaugusa msahafu kidogo alafu tunauacha. Kwa hivyo tujitahidini ile sehemu tuliyobaki, kwa hivyo tukaimalize, sio tunawapikia kina baba tu alafu tunasahau kufanya ibada. Ibada ya kupika tunayo, lakini pia ibada ya kusoma Qur'ani nayo tuwe nayo. Kwa hivyo hatujachelewa, hata kusema pekee mimi sijapata hata juzu moja. Kwa hivyo ukichukua utapata japo 7. Tuende kwenye malezi ya watoto, kwa sababu kila tukikutana lazima tuzungumze malezi ya watoto. Watoto wetu ndio viongozi wa baadaye. Kwa hivyo tujitahidi sana kuwalea vizuri, ili na wao wakue vizuri, waje kutuombea dua hapo baadaye.
Maisha kwetu ni hadithi. Sasa lazima viongozi na wanachama tuwe na hadithi nzuri pale tunapoondoka duniani. Na maisha yetu haya ni sawa sawa na adhana na ikama. Binadamu anapozaliwa anasomewa adhana, lakini anapokufa hasomewi adhana, lakini anasaliwa. Sasa ni sawa sawa na interval ambayo ni ndogo sana kwenye maisha yetu. Niwaombe sana tukumbuke hili, na naomba niwahusie kama ninavyohusia nafsi yangu. Kumi hili ni kumi la mwisho. Sote kwa umoja wetu tujitahidi kuendeleza yale mema tuliyoanza kundi la mwanzo, kumi la pili, lakini na hili kumi la tatu tuzidishe ili kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu.
Nikiripoti mimi ni Ashura Mzee wa Str Online TV.